Ajira ni tatizo duniani kote na Tanzania tunayo. Lakini ajira hii ndio ambayo ingemsaidia kumpa kipato huyu cha kuendesha maisha yake ya kila siku. Sasa nini tunakifanya? Tunajaribu kuondoa dhana ya kwamba ajira ni kushika kalamu na kuandika na kulipwa mshahara mwishoni mwa mwezi, ukapata boom ya mwisho wa mwezi, ikiwa ni fedha ambayo ungepata ambayo imefanywa calculation kwa malipo ya kila siku unapofanya kazi zako, unapata ile lump sum kule mwishoni. Sasa kumbe unaweza kufanya shughuli yoyote, ukaanza mradi wowote, uka accumulate fedha ya leo, kesho, mpaka mwisho wa mwezi ukajua umepata shilingi ngapi. Na wakati mwingine unaweza kukuta unapata zaidi kuliko hata ile yule wa ofisini. Kila shughuli ambayo kila mmoja anaifanya inayomletea ajira, inayomletea pato linaloendesha maisha yake, hiyo ni ajira tosha. Sasa serikali yenu ya awamu ya 5 iligundua hilo, na sasa tunaendelea kuwahabarisha wasomi wetu wabadilike, na wanapomaliza masomo asikae nyumbani akitembea na my clear bag imejaa vyeti. Muhimu, ukimaliza tumia knowledge yako kuestablish kitu hicho ambacho pia kitakuwa kinakuingizia hii ya kila siku. Dada yetu DJ Peramio DJ, ile ndio ajira yake. Anapopiga anasikia chu, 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 yaani milio mingine haijulikani lakini inapamba. Na nimemwona siku nyingi kwenye mitandao hiyo akikaa hapa anafurahia, anafurahi kabisa. Wakati mwingine anatoka nje anacheza, anakuja anagusa hiki na milio mingurumo ngurumo na nini. Lazima tuwe wabunifu katika kutengeneza kila ambacho tunakiandaa kitufikisha hapa. Tukiwa tunaendelea na kuboresha elimu hii ya elimu ya juu, na kwa kuwa nyie wote mmemaliza kwenye vyuo hivyo, inawezekana mjapata kusikia nini serikali yenu imefanya kwa vyuo vyenu. Lakini tumie nafasi hii hii pia kwa malengo ya upande wa chama, tukijua kwamba nyie sasa ndio mtashiriki katika kukitangaza chama hiki, katika kukisemea chama hiki, lakini kumwombea kura rais wetu wote wawili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Niwadokeze kidogo vitu muhimu ambavyo sasa inabidi mvibebe mkaviseme huko mnakokwenda, na itawasaidia popote unaposimama wewe useme. Kwa mfano pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ule ujenzi wa mabweni 20 ya Dr. John Pombe Magufuli yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 3840. Lakini pia tulikarabati mabweni mawili, mabweni hall 2 na hall 5 yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 788 kwa gharama shilingi bilioni 15.48. Kule Sokoine, ujenzi wa maabara yenye uwezo wa kuchukua wanafunzi 2400 umefanyika wa bilioni 11.5. Ujenzi wa kafeteria kwa shilingi milioni 700, ukarabati wa karakana ya uhandisi milioni 750, ununuzi wa matrekta 10 aina Ursus pamoja na majembe yake 8 na haro 2 kwa thamani ya shilingi milioni 587 ili kuimarisha ufundishaji na ujifunzaji.